Sasa inafuata homilia fupi itakayotolewa na Mwadhama Kardinali akiwa ameketi kitini amevaa mitra. Baada ya homilia hiyo tutasimama na baadaye ataendelea na sala.
Mnapewa kazi ya kuwasaidia mapadre na mashemasi katika huduma zao. Mnapewa pia mamlaka ya pekee ya kuwapa waamini komunyo takatifu na kuwapelekea wagonjwa. Kwa kuwa mmepewa utumishi huu wa pekee, fanyeni bidii ya kushiriki zaidi sadaka ya Bwana na kulinganisha maisha yenu na sadaka hiyo. Fanyeni daima jitihada ya kuona maana halisi ya ubora wa yote mnayotenda, kusudi kila siku mjitolee kwa Mungu sadaka ya kumpendeza kwa njia ya Yesu Kristo. Mnapofanya hivyo, itafaa mkumbuke kwamba kama vile mnavyoshiriki mkate mmoja pamoja na ndugu zenu, hivyo ninyi na wao ni mwili mmoja. Basi upendeni kwa moyo wote mwili wa Kristo, yaani taifa la Mungu, hasa wale walio dhaifu na wagonjwa. Timizeni ile amri ya Bwana aliyowapa mtume wake katika karamu ya mwisho: mpendaneni kama mimi nilivyowapenda ninyi.
Wote mnaalikwa kusimama.
Ndugu zangu, tumsihi Mungu apende kuwabariki hawa aliowateua wao watumishi wa misa, awathibitishe waweze kutimiza kwa uaminifu huduma yao katika kanisa lake. E Mungu mwenye huruma, kwa njia ya mwanao pekee umelikabidhi kanisa lako mkate wa uzima. Upende kuwabariki ndugu zetu hawa walioteuliwa kuwa watumishi wa misa, uwawezeshe kuwa watumishi hodari kwenye altari yako takatifu, na kwa uaminifu wawagawie ndugu zao mkate wa uzima. Wazidi kukua katika imani na mapendo katika kulijenga kanisa lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Pokeeni chombo hiki mtakachopewa na maaskofu pamoja na mkate na divai kwa kuadhimisha Ekaristi. Muishi maisha mema hata muweze kuhudumia vema kwenye meza ya Bwana na kanisa lake.
Wengine twaweza kuketi. Sasa wateule wawili wawili watakwenda mbele ya Baba Askofu, naye atawapa chombo chenye mkate na divai ya kugeuzwa katika misa.
Sasa tunao watumishi wapya wa misa. Tuwapongeze. Ndugu zangu, watumishi wapya waliopokea huduma hiyo leo wataanza kuitekeleza katika misa hii. Wale walioandaliwa watajongea mbele, watapanda madhabahuni na kuchukua nafasi ya watumishi waliopo sasa. Wakati huu sasa tutasimama kwa ajili ya kusali sala na sadiki, na baadaye itafuata uzinduzi wa jubilei. Karibuni.